Nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Azam ambao wamefika kwa ajili ya jambo hili, na ni jambo ambalo lina mashirikiano makubwa baina ya TV3 pamoja na Azam. Asanteni sana kwa kuweza kufika, lakini vile vile kipekee niwashukuru, nimshukuru mkurugenzi Mr. Mustafa Batenga ambaye ni mkurugenzi wa QI, ambayo QI ni kampuni mama, ndani yake kuna TV3 na entities zingine ambazo ziko humo ndani. Nimshukuru pia kwa kupambana mpaka sisi tukawa hapa. Haikuwa safari fupi au nyepesi. Baadaye nitakuja kuyazungumza mengi wakati nafanya utambulisho wa kitu gani hasa ambacho kimetuleta hapa kwa pamoja. Binafsi na kwa niaba ya kampuni, asanteni sana. Nafikiri tusubiri nini hasa ambacho tunaenda kukifanya au ambacho tunaenda kukipata asubuhi ya leo. Asanteni sana.
Na mimi nikushukuru sana, asante, na tunaweza kuketi.
Tasnia ya michezo, sisi kama TV3, kama ambavyo nilizungumza awali, tumekuwa ni TV ambayo ina takriban miaka 4 kuelekea 5 mpaka sasa, ambayo tumekuwa tukiwaletea wananchi au watazamaji wetu maudhui yanayohusu masuala ya kimichezo. Kutokana na kukua kwa teknolojia, lakini vile vile kutokana na namna ambavyo hali ya uhitaji wa maudhui ya kimichezo nchini na nje ya Tanzania ambayo imekuwa kubwa zaidi, tumekuja na jambo jipya kabisa ambalo leo hii tutaenda kulitazama kwa pamoja. Lakini kabla ya kuyazungumza mengi, nataka niwapitishe kidogo kwenye safari fupi ya tulikotoka mpaka leo hii tunakuja kuyazungumza haya ambayo tunayazungumza sasa. Lakini kwa namna ambayo ligi hii ipo chini ya TFF na sisi TV3 na TFF tuna mkataba wa kuendesha ligi hii. Kwa hiyo ligi hii sasa itaonekana kupitia TV3 Sports. Makofi tafadhali. Imekuwa ni moja kati ya ligi ambazo binafsi kama mkurugenzi wa vipindi nimezunguka karibia mikoa yote Tanzania ambayo tulikuwa tunaenda kuonyesha mashindano haya, na watu wengi sana wamekuwa wakihitaji ligi hii waione kupitia kisimbuzi cha Azam. Kupitia kwa mkurugenzi wetu Mustafa Selemani Batenga akasema yeye ni nani sasa asiwape fursa hiyo wa Tanzania ili waweze kuiona ligi hiyo kupitia kisimbuzi cha Azam. Tukafanya hivyo na leo hii nawatangazia rasmi NBC Championship itaanza kuonekana kuanzia msimu ujao kupitia kisimbuzi cha Azam. Kitu kingine ni mbio za baiskeli. Kama ambavyo nimewajuza, mbio hizi za baiskeli ni zile mbio za baiskeli ambazo sio nizitamkeje, ile ni mbio za baiskeli local. Achana na mbio za baiskeli hizi ambazo tunaziona zinafanyika katika mataifa makubwa. Hizi ni zile local, na kwa kuanza kupitia kwenye TV3 Sport tutaanza na mbio hizi za baiskeli kutoka mkoani Shinyanga kuanzia mwezi Agosti. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 kutakuwa na mashindano ya mbio za baiskeli ambayo tutayafanya kutokea kule mkoani Shinyanga. Ni zile baiskeli kubwa na maarufu wanaziita Anita, sijui kama mnajua. Zile baskeli kubwa kabisa zile ambazo jamii ya wafugaji wamekuwa wakizitumia sana, na utaona na sisi pia tumelenga huko huko kwenye jamii ya kifugaji ili tuweze kuanza nao katika swala hilo. Lakini kitu kingine, project nyingine ni project ya Bongo Games. Ni project ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu kama TV3. Sasa hivi itaanza kuruka rasmi kupitia TV3 Sports, na utaweza kujishuhudia vitu vingi, wasanii, watu maarufu mbalimbali ambao wanakuja kwenye challenges za kuruka viunzi na mambo mengine, wataweza kupata fursa hiyo. Lakini haitoshi kupata tu fursa ya kuonekana, wanapata na ushindi wa fedha na vitu vingine, kitu ambacho ni kizuri zaidi cha kuweza kuwasaidia. Kitu kingine ni masumbu ya kitaa. Wakati documentary inapita hapo, tumewajuza kwamba sisi ni watu ambao tulianzisha ngumi za mtaani ambazo tumeona media nyingi sasa hivi wanaendelea nazo, na ni jambo jema sana, na tunawashukuru kwa kuendelea kuibua vipaji mbalimbali vya wanamasumbwi kutoka mitaani ambao nadhani wanatamani na wenyewe kuonekana ili kesho kesho kutwa waingie katika professional boxing waweze kufanya vizuri. TV3 Sport inarudi huko tena kuweza kuibua vipaji vya wanamasumbwi ambao inawezekana kwa moja ama nyingine walikuwa hawapati nafasi. Mara nyingi tumekuwa tukiwaita amateur.
Unarudi huko kwa ajili ya kuwapa uwezo na baadaye waweze kupanda kwenye renki zao na kufikia hatua ya kuwa professional boxers na waweze kushindana huko. Lakini kitu kingine ambacho ni project ya mwisho ni Ndondo Cup. Naomba nitangaze rasmi leo hii TV3 Sports na Ndondo Cup sasa wamekuwa bibi na bwana. Mwaka huu wanaanza mahusiano yao rasmi ya kuweza kuonyesha mashindano hayo ya Ndondo Cup msimu huu wa mwaka 2025.
Walivyo TV3 Sports. TV3 Sports inaleta upekee wake katika burudani ya vipindi vya kijamii, lakini pia habari. Tumeweza kuona amezungumza vipindi vingi mkurugenzi wa vipindi, lakini ambavyo tunaamini sisi kama Azam watazamaji wetu watavipokea na kuvifurahia kama sehemu ya burudani yao ya kila siku katika majumba yao. Sisi kama Azam tuna kampeni yetu kwa sasa ambayo tunakiwasha na tumefurahi tunakiwasha wakati na TV3 Sport sasa yupo. Kwa hivyo tunaamini ushirikiano huu wa kuwasha na uwepo wao kwetu itaendelea kuwa jukwaa thabiti na jukwaa shirikishi kwa watangazaji, pengine watangazaji wengine wa ndani na watazamaji wetu, ili tuweze kwa pamoja tuweze kupata nafasi ya kuendelea kufungua milango kwa vipaji vipya, kuweza kukuza ubunifu wa ndani, lakini pia kuweza kuongeza chaguo jingine kwa mteja wetu ambaye anaiangalia Azam TV popote pale nchini na nje ya taifa letu la Tanzania. Lengo letu siku zote limebaki kuwa moja tu kama Azam TV, kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata maudhui yenye kiwango bora cha juu, tena kwa gharama nafuu, bila kuathiri ubora wa kile ambacho anakifurahia. Tumeona TV3 Sports wana lineup kubwa ya vipindi vingi vya kupendeza. Ni TV ambayo imeanza ndani ya kipindi kifupi, lakini mageuzi ambayo ameyafanya katika tasnia ya burudani na michezo hapa nchini, hii ndio imetusukuma tukasema, jamani, hawa wenzetu hebu walete na wao wawepo katika sehemu ya kukiwasha kwa pamoja, ili tuweze kuendelea kuwafurahisha Tanzania. Tunaamini kuwa TV3 Sport itaongeza thamani kubwa sana katika kifurushi cha Azam, lakini pia katika orodha ya chaneli mbalimbali za michezo ambazo tunazo, tunaamini TV3 watatoa mchango mkubwa katika mageuzi haya ya sekta ya utangazaji nchini Tanzania. Nani asiyejua ubora wa championship na vipaji ambavyo vimesheheni kule? Lakini tumeona mbio za baiskeli na tumeambiwa zitaanzia Shinyanga kule kwa wajomba zangu, ambapo wao baiskeli ni maisha yao kila siku. Sio hivyo, tuna michuano mizuri sana huwa inafanyika Arusha walau mara moja kwa mwaka, inaletwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, moja kati ya wakuu wa mikoa bunifu, ndugu yetu Paul Christian Makonda, Samia Motor Cross. Hii pia ni sehemu ya maudhui bora ambayo watazamaji wetu wa Azam wataweza sasa kuipata kupitia TV3 Sport ambayo sasa nayo ipo ndani.